Kwa wanaume wa sasa wa kidigitali wamekuwa na mihemko mikubwa sana ya kimapenzi, na cha kushangaza idadi ni kubwa hata kwa wale wasiokuwa na wenza. Wanajiridhisha wapi? Mimi sielewi. Karibu Alive Plus Medical Media uweze kujua ni madhara gani mtu anayapata endapo atakuwa na matumizi ya kuangalia video za ngono na atafanyaje ili ajitoe na janga hili. Kabla ya yote, nikukumbusha kusubscribe na kutani on notification. Jina langu ni Mr. Alive. Kiwanda cha ngono ndo kimekuwa kikubwa sana kiuchumi ulimwenguni kote, lakini biashara hii imekuwa ikienda tofauti na mila na desturi pamoja na matakwa ya dini zetu, na sehemu kubwa biashara hii imechukuliwa na biashara ya kanda za ngono, ukiachana na ile ya watu kujiuza. Ukiachana na addiction ya utumiaji wa madawa ya kulevya, kuvuta sigara na matumizi ya pombe, addiction inayofuata ni addiction ya matumizi ya picha za ngono. Maelfu ya wengi duniani wamekumbwa na addiction hii kiasi cha kuwapelekea kupata matatizo ya upungufu wa nguvu za kiume. Unapotazama picha hizi unakuwa unaangalia kitu ambacho ni imaginary, kitu ambacho idea ya hali ya juu iliyosimama kama seksi halisia, lakini uridhishi wake upo katika mfumo wa kimawazo tu. Wengi wamejihusisha huko eti kwa kuwa tu matokeo ya mwisho ni sawa na yale wanayopata katika sex halisi, na wengi wao wameona hiyo ndio njia nyepesi na ya haraka kujiridhisha, hivyo kuwafanya kukata kiu yao mapema bila usumbufu wowote na bila gharama kubwa. Na mbaya zaidi, matokeo yake huja mabaya kuliko hata hayo ya kutuliza miemko. Jambo hili ndo limekuwa connection kubwa sana ya mambo kama talaka, kuachana na kudhalilika katika maisha yetu. Waswahili wanasema ndege wafananao huruka pamoja. Basi bwana pornography yeye aliamua kuruka na masturbation. Yani tafiti zinasema watu wanaangalia kanda hizi, punyeto huwa ni jirani yake kihisia. Kama huwa una enjoy sex na masturbation, ingawa vyote hufanywa ili kuleta matokeo fulani, basi utajua mambo hayo yana utofauti mkubwa sana katika kumridhisha binadamu. Punyeto inaweza isikuletee madhara makubwa sana kiafya, lakini ukizidisha inaweza kupelekea kuharibia maisha yako, hususani katika tendo la ndoa. Hapo ni lazima uteseke hadi ukome. Kwa hali ya kawaida mwanamke huchukua muda mrefu kufika kileleni kuliko wanaume, na wanaume wengi huchukua nusu ya muda wa wanawake kufika kileleni. Matumizi ya kanda hizi na punyeto hupelekea kupata tatizo la premature ejaculation, hivyo itamfanya mwanaume kuchukua muda usiozidi hata dakika 10 kufika kileleni. Matokeo yake wewe mwenyewe utajipa stress na kutoshindwa kumridhisha mpenzi wako, au la, bali kusaidiwa na watakaoweza kumfikisha. Kama maisha yako siku zote yatakuwa yanaridhishwa na kanda hizi, basi akili yako itaisha kutengeneza picha ambazo zitakuja kutokea katika maisha yako. Huenda una imagine wakaka na wadada waliowatazama katika video zako ndio watakuwa watu wa aina hiyo katika sex, au huenda style unazo imagine mwenza wako hawezi kuzicheza. Na hapa ninamaanisha unajaribu kumfananisha mpenzi wako na watu uliowaona katika kanda hizo. Disappointment na kutoridhika na mpenzi wako kutatawala sana katika maisha yako. Lakini ukijua ukweli, hata hao actors katika maisha yao halisi hawapo hivyo kama unavyo imagine. Swala hili litakufanya uwe unaridhika sana katika kanda hizo kuliko kukutana na mpenzi wako. Wakati mwingine mtu anatazama picha hizi kata kiu yake kwa kunusa au kuona nguo za ndani tu za jinsia tofauti na ya kwake. Wanasayansi walifanya tafiti katika sehemu mbalimbali za dunia ili kujua kuna ukweli na uhusiano kati ya watu wanaoangalia picha hizi huwa wanakuwa na maumbile madogo ya uume na kuishiwa nguvu za kiume. Na mimi nitafanya tafiti zangu, nitakuletea majibu hapa hapa Alive Plus Medical Media. Umewahi kujaribu kuacha kutumia picha hizi lakini akili na moyo wako vimeshindwa? Yafuatayo ni mambo au njia zitakazokutoa kifungoni na janga hili la kutazama picha za ngono. Hatua ya kwanza ni kukubali kuwa wewe ni muhanga wa janga hili. Ikibidi nenda mbele ya kioo chako kisha sema, nimekuwa addicted na matumizi ya picha za ngono. Wataalamu wanasema ukiongea maneno haya huku ukiwa unajiangalia humsaidia mtu kupunguza matumizi hayo. Na Waswahili wakaenda mbali wakasema, ukitaka kufika mbali zaidi usiende peke yako, nenda na wenzako. Naam, katika safari hii ya kuacha matumizi ya kanda hizi huwa ni ngumu mno na utafeli kama ukipambana peke yako. Inabidi utafute mtu wa kumshirikisha jambo hili, mtu ambaye hana interest na matumizi ya picha hizi, mtu ambaye atakushauri katika mtazamo chanya kuliko hasi. Mfanye mtu huyo kama sponsor wa janga lako na kukupa alternative way ya kukabili janga hilo. Kuna baadhi ya apps kazi yake kubwa ni kuwasaidia watu walioathirika tayari na shida hizi.
Apps ambazo zitakuzuia wewe kupata picha hizo katika vifaa vyako. Fanya mazingira kuwa magumu ya wewe kuweza kutazama picha hizo. Apps hizi zina uwezo wa kublock website zote zinazohusiana na pornography, na mara nyingi huwa zinakuwa na password. Hivyo ili usimkabidhi fisi bucha kwa kuzijua hizo password ni rafiki yako tu, hata wewe uruhusiwi kuzifahamu password hizo. Na wakati mwingine inabidi ufute kiashiria chochote ambacho kitakupa mwemko wa juu katika simu, laptop na kanda yoyote. Hili ndio litakuwa chaguo nzuri kwako na mfumo wa maisha yako mapya. Ukiona unashindwa sana kujizuia, inabidi ufike hatua uchukue maamuzi magumu sana katika maisha yako. Ikibidi aidha usiwe au uepuke na matumizi yoyote ya internet, au upunguze matumizi ya smartphone hadi pale hali yako itakapokuwa sawa, na hii itakuondolea matumizi ya kutazama picha hizi. Mazoezi ni dawa mama katika ulimwengu huu, na mazoezi ndio dawa takriban magonjwa 1000 katika dunia hii, na kupitia mazoezi imekuwa ndio njia bora ya kusukuma damu na kutoa stress. Na pia mazoezi yanaweza kukufanya kuondokana na tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Kaa chini, jitafakari kwa kile unachokifanya. Coming your eternal storm. Nenda kakae sehemu ambayo hakuna mtu atakuona wala kuvurugwa na kelele ya aina yoyote ile. Wakati unatafakari umekosa nini hadi utazame picha hizo, vuta pumzi mara 4, na wakati unaenda mara ya 4, bana pumzi kwa sekunde kadhaa. Sema na roho yako kwa kutesa mwili na hisia zako. Tafakari kiasi gani pono itaharibu maisha yako na mahusiano yako, kisha achia pumzi ya raundi ya 4.